Congratulations, you're back in Zanzibar.
Hali kwa corona kwa kweli hali inaendelea kwa vizuri. Ukiangalia statistics za mwezi wa Novemba uliomaliza, karibu watalii 29,300 na point something wamekuja. Wakati miezi ya corona ile tulikuwa na watalii 300 kama na 303 kwa siku. Kwa hiyo hali inavyokwenda inaridhisha watalii wanaokuja, ingawaje mara nyingi nasema ni watalii ambao ni wa low quality tunasema, sio kama watalii wa Ulaya ambao wanatumia sana, lakini advantage ya watalii hawa ni kuwa wanakaa siku nyingi. Kwa mfano hawa ambao wamekuja hapa leo, hili shirika la ndege linakuwa limepanga utaratibu wake kuja Zanzibar kila baada ya siku 11. Kwa hiyo siku ya 11 inakuja kuwachukua hawa, inabidi wamekaa Zanzibar kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo wanapokaa kwa siku 10, maana hoteli watapata kulipia kwa muda mrefu, mikahawa itauza vyakula, maeneo ya kihistoria, maeneo ya kitalii yatapata entry. Pamoja na kuwa nini ni hawatumii sana, lakini advantage yake mtalii anapokaa muda mrefu nchini inakuwa pia ni faida kwa nchi. Kwa hiyo hii ndio faida kubwa ambayo tunapata kutokana na mazingira ambayo wanashuka, utaratibu ambao kamisheni tunao tumeuweka wa SOP ya jinsi ya kukaa na watalii katika kipindi hichi cha corona. Nafikiria huwa mara nyingi tunahimiza hoteli kufuata utaratibu, kuhakikisha yale masharti yote ya corona ya watalii yanazingatiwa kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya maradhi kwao na kwetu sisi pia. Lakini uzuri ni kuwa utaratibu wa corona nchini kwetu, wageni wanapoondoka, kituo cha corona sasa hivi kipo Migombani na kipo katika hali nzuri. Kwa ile changamoto ambayo tulikuwa nayo pia wageni wanapokuja hapa wakiondoka kulalamika mazingira ya corona, tuko Lumumba ni mabaya, kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tumehamisha kituo pale na kiko mazingira mazuri ya kitalii kabisa. Ukienda pale mkipata muda nendeni mkaulize, muone utaratibu mzuri kabisa ambao upo. Angalia, tuna miradi mingi ya kihistoria. Mara hii tumeweka jitihada nyingi kwa sababu katika eneo moja ambalo ni kivutio cha utalii na limesahauliwa ni maeneo ya kihistoria. Kwa mfano tunayo Bihole. Bihole hata si kwa watalii tu, lakini hata sisi wazawa wa ndani hatuyajui. Tuna Bihole, tuna Fukuchani, ni miradi ambayo imewekezwa na serikali ambayo ni vivutio vya watalii. Tuna Mkumbuko wa Pemba, tuna msikiti Choko, yote haya ni maeneo ya kihistoria ambayo serikali yako katika kuyaboresha na kuhakikisha kama huduma zake zinapatikana. Changamoto kubwa ambayo lazima nikiri ni kuwa hatujayatangaza, na tumehakikisha kama tutayatangaza ndani, lokali, kitaifa na kimataifa. Hiyo ndio mipango yetu ambayo tumehakikisha. Kama unavyosema, tunachotaka ni mtalii aende arudi, aje Zanzibar aone, nimeambiwa kuna msikiti Choko lakini sijafika nikajua what is within. Kwa hiyo hizi package zote ambazo ziko katika masuala ya kihistoria, historical site na makumbusho, tumesema tutazungumza na wenzetu wa tour operator kwenye excursion wanazoza wahakikishe nazo wanazitia. Kwa hiyo mtalii anapokuja wekalipia kabisa, ni shauri yake tena kwenda au akaenda akarudi akaja kunini tena. Lakini huo ni mkakati ambao tumepanga kwa sababu tunajua Zanzibar is brand, lakini in beach, sea and sunset. Umeona? Kwa hiyo tunataka tuhame huko, tuhame kwenye vivutio vingine. Lakini pia tumekuwa tukitafuta wafadhili mbalimbali kwa sababu inakuwa changamoto nyingine kama serikali hatuwezi kuwekeza katika maeneo hayo ya kihistoria, inahitaji pesa kubwa majengo kama yale. Kwa hiyo tumekuwa tunatafuta wafadhili mbalimbali na wako tayari ambao wameonyesha nia. Karibuni inshallah ujenzi utaendelea na hilo eneo tutaliboresha inshallah. Kwa katika zana ya utalii kwa wote hivi tumeviona. Kuna Ngezi, kuna kama huko Fukuchani, kuna eneo zuri ambapo pana historia ya makazi ya Wareno, lakini lipo eneo ambazo activity nyingine za kiutamaduni watu wanaweza kufanya. Lakini mbali na hivyo tumesema yale maeneo tunaweza kutumia hata for local vendors. Ndugu zetu wapo wakauza mashati ambayo linaonyesha eneo la Mreno au msitu wa Ngezi au msitu wa Jonzani. Kwa hiyo mtalii anaenda pale anaondoka na cape imeandikwa msikiti wa Jonzani. Kwa hiyo hapa ndo tuna diversify sekta ya utalii, lakini na ajira kwa vijana. Hata wapiga picha kukaa maeneo yale, pengine unaondoka pale anakupa hadi picha ambayo ni printed tayari framed. Kwa unaondoka pale unakuwa na kumbukumbu. Haya ni mambo yote ambayo tuko tukayapangia mkakati kuhakikisha maeneo yote ambayo ni ya tourist attraction kuna extra activity ambazo local wanapata. Lakini pia katika maeneo yote ambayo ni ya historia, mengi yao ukiachia mbali ya mji mkongwe, yako sehemu ambazo ni ng'ambo na mji. Kwa tukasema kumtoa mtu kwa mfano mjini aende kufanya kazi kule, hatujamtendea haki. Lakini ili wazawa, hiyo zana ya utalii kwa wote, basi wazawa na wao wawe wanashiriki katika kutoa huduma katika maeneo yale. Ni eneo ambalo tunalipa priority sasa hivi na tunaangalia hata tukisema tutatoa tangazo la ajira kwa maeneo yale, basi wale wazawa watapewa priority. Saa nyingine sifa tutawabeba, tutawajengea uwezo, lakini wabakie pale ili wajisikie na wao kama ni sehemu ya utalii, lakini na utalii nao unawafanya waishi. Swali la kujipanga kwa watalii, uzuri watalii hawa kwa kwenye kampuni ambayo ni ya kimataifa.
Kwa hiyo hata tour operator wao ambao wamechukua si tour operator ambao ni wa low standard, ni watu ambao ni wazoefu katika sekta ya utalii, ni wazoefu. Kwa hiyo maeneo package zao ukiangalia wanakuwa ni package ambazo ni nzuri za kuhakikisha kama watalii wanaikumbuka Zanzibar, watapelekwa maeneo mbalimbali ya kihistoria hayo ambayo tunayo ambayo yamezoeleka, lakini na maeneo ya beach. Lakini kwa taarifa, kwa sababu tumewaambia hawa tour operator waanze kutusaidia kututangazia. Kwa hiyo nina hakika wataanza kuwapa taarifa ya maeneo yote ya kina Bihole, ya kina Fukuchani, ya kina Mkumbuu na maeneo kama hayo. Kwa hiyo bila shaka watakuwa na interest nyingine ya kurudi mara nyingine. Hilo ambalo umeipanga. Asante sana, nashukuru sana. Haya wanawatalii. Mie nakuacha lakini kwa sababu nina shughuli nyingine. Ehe.